Wewe. Hebu funga mlango bana, kuna mtu. Shemeji, funga mlango basi.
Oh, shemeji, samahani, sikujua kama upo bafuni unaoga.
Sawa, bila samahani, funga mlango basi shemeji. Mpaka unichungulie kwani?
Kama uchungulia kuchungulia muda tu. Hapa kwenye sijiwezi, nimeloa chapa chapa.
Shemeji, sasa upumbavu gani huo unaongelea jamani? Mimi nitakusemea kwa kaka ujue. Hebu fanya uondoke bana, acha upumbavu. Funga mlango uondoke.
Shem. Shem.
Acha upumbavu ujue.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe mwanamke wewe shemeji, naomba ufunge mlango, la sivyo nitakavyokusemea kwa kaka wewe. Funga mlango bana, funga. Oh, funga mlango bana, unafanya nini hapo?
Shemeji Labani, hii movie inaonekana nzuri.
Unajua siku zote kitu kizuri lazima kionekane tu. Hata mtu ukiwa na figisu yoyote unataka kukifanyia ili kionekane kibaya, kitabaki kuonekana ni kizuri. Kwa sababu gani? Ni kizuri. Hii movie ni kali sana. Ukiangalia story imenyooka, wasanii pia wamecheza vizuri kwa hisia. Hata mimi pia siku moja natamani niweze kufika hatua kama hii.
Kumbe unatamani kuwa msanii mkubwa?
Hapana, sio kwamba natamani kuwa kama hao. Yaani nataka siku moja iwe hivyo. Wasikie watu kwamba kuna mtu anaitwa Labani Khan from TZ ni star.
Usijali, kikubwa nia na umakini, Mungu atakusaidia. Ndoto yako itakamilika. Kubwa tu pambana.
Niseme inshallah.
Afu shemeji Khan.
Ndio shemeji.
Naomba unisamehe kwa kile kilichotokea muda ule. Mimi sikukusudia kuchungulia.
Mimi nishakusamehe, usijali. Alafu ukizingatia, sioni kama lile lilikuwa ni kosa lako. Lile ni kosa langu mimi. Nimeacha mlango sijaufunga vizuri. Laiti kama ningekuwa nimefunga vizuri, na maana hata ungejaribu kufungua mlango usingefunguka. Kwa usijali shemeji.
Basi nashukuru kusikia leo umenisamehe.
Shandali bana. Lakini shemeji, vipi chai umeandaa? Maana hapa nina njaa, nasikia tumbo linakoroma tu koror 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 koror. Utafikiri usiku sikula bwana.
Wewe tena, kwanza pole. Lakini kuhusu chai nishaandaa. Vitafunio kakako jana kurudi navyo. Kwa hiyo unaweza ukanisindikiza nikachukua vitafunio tule.
Sio mbali.
Sio mbali, hapo tu.
Basi sawa, wacha nikachukue kofia hapo mara moja.
Mambo. Poa. Samahani Abbas, naomba tuzungumze kidogo pembeni.
Sawa. Samahani basi, hapo naongea na rafiki yangu hapo. Nisubirie tu hapo kidogo, dakika moja.
Rafiki, basi umeanza lini?
Na usijali, nitakuelezea nyumbani, rafiki yangu sana.
Sawa.
Sawa. Habari yako?
Salama, sio wewe.
Mimi niko poa, sijajua upande wako.
Na mimi nipo sawa tu.
Okay, ndo natoka kuchukua vitafunio hapo na shemeji. Ya, tukanywe chai. Wewe ushakunywa chai?
Mimi nishakunywa tayari.
Okay. Nakusikiliza.
Mbona jana upigia simu zangu ulikuwa upokei?
Jana si unajua umeme saa 12 ulikatika. Kwa hiyo ikawa ni changamoto na simu yangu ikaishiwa chaji. Ndio maana nilikuwa sipatikani. Lakini licha ya hilo, nilihofia nyumba kuiacha peke yake, maana shemeji na kaka wote walikuwa wametoka. Kwa hiyo nikaona kama nikitoka hapa itakuwa ni bigijiza kukaanga mafuriko ya nyasi. Wakirudi ni changamoto tayari. Maana sijui ningesemaje sasa nilikuwa wapi. Lakini nafikiri akijaribika kitu, wakati mwingine nitakuja. Ya, muda naona bado upo au unasemaje mama?
Tuondoke.
Oh, Nasma, mwanamke ninayempenda katika maisha yangu. Unajua Nasma, wewe ni mwanamke mzuri sana na sio mrembo. Mungu akujalia kwa kila kitu. Mungu akupa macho mazuri, Mungu akupa shingo nzuri. Yaani Mungu hajakunyima kwa kila kitu. Nafikiria kwa mwanaume yoyote ambaye alikuwa na akili timamu lazima avutiwe na wewe, lakini hawawezi kunishinda upendo ninayokupenda mimi na uzuri wako uliokuwa nao. Unajua kuna wakati nashindwa kufanya vitu vingi sana ambavyo vinanihusu mimi, hasa kwenye masuala yangu ya kikazi, kwa sababu kila muda unaingia kwenye akili yangu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe mwanamke upo kwa ajili yangu mimi, na sifikirii kama utakuwa na mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Yaani naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu kakujalia au kakushusha kwa ajili yangu mimi. Si umenielewa? Basi hebu naomba basi uweze kunielewa japo kwa dakika moja basi. Nisio kila siku ni mtu wa kulialia juu yako wewe. Basi naomba nionee huruma hata kwa dakika moja basi.
Wakati mwingine nitakuja. Ya, muda naona bado upo au unasemaje mama?
Lakini Nasma, hata hivyo jana nilikuwa nakupigia simu, nimekuandalia bonge la zawadi, lakini ukuweza kupokea simu zangu, kwa umenipa wasiwasi mkubwa sana.